Hayupo. Ila mshai kuona mimi nimeposti gharama ya gari yangu? Mlishai kuona mimi nimebrag nafanya interview kuhusu gari yangu? Do you know why? It was not a surprise. I knew my potential before I had my car. I knew I can have it. And even now, I can let my car go. I know I can have the better car than that. Hainisumbui mimi kupanda bodaboda. Alafu nikwambie, value yangu waga haishuki. Kwamba eti uliniona kwenye bodaboda eti kesho eti kwamba eti kesho utanichukulia tu yani Coy, yani Coy mwenyewe kumbe anapandaga bodaboda. My dear brothers and sisters, they don't attract. Dave Chappelle mpaka leo anaenda kijiwe cha washikaji ambao alikuwa anakaa nao from day one, na special yake inauza. Samahani, Dave Chappelle amefika sehemu hauzi special. Speech yake inauza dola milioni 30. Netflix. Speech alienda kuongea chuo alichosoma. Yaani kama leo hivi mimi nilivyokuja kuongea, watu wangesema jamani tunaibook hiyo speech because it will be important. $30 million. His value inashuka haishuki? Haishuki. Kwa kuna vitu tumetengenezewa kwenye habari ya kutengeneza brand vya ovyo, vya uongo, vya kipumbavu. Eti wewe usionekane mwanangu, yani wewe kama brand inabidi wewe adimu, usionekane. Bro, ngoja nikwambie, as a content creator you need content, ndio? You need to move from one place to another. You need to explore life to share hizo content, ndio? Ukianza kujificha mapema hii, ndio yale niliyokuambia, unatambulishwa na kuondoka badala ya kukaa. Yaani umetambulishwa, unajitoa kwenye audience ambayo itakiwa kukusikiliza. Baada ya utambulisho, watu are expectant now, they want to listen to you. You're left. You're like, siwezi kukaa hilo group. Mi unajua ukishajipata usichangamane na watu ovyo. Jamani, waliowahi kunitext DM wako wapi hapa? Mi ukiona sijajibu DM yako, naomba niwajibu leo. Ujue imeenda kwenye request. Ipo kwenye invitation kule kwamba mpaka ni accept ndo niisome. Apart from that, I read and answer people instantly. Nikwambieni, wafanyabiashara wanatutafuta DM, watu potential wanatutafuta DM. Kwa wewe kama ukijikuta ni brand sana ukaanza kujiseparate na hivyo vitu, kwambia mimi eti kutana na mtu anakuambia ah bro mimi nilikutumia DM, ah mimi sijibu DM. Ungenitafuta tu. Yaani dunia ya leo unataka nianze kutafuta analog. Tuko kwenye technological world, unaniambia ningekutafuta tu, yaani kwamba nianze kutembea kumtafuta Chenza yuko wapi jamani? Hivi Chenza anapatikana wapi? Anapatikana wapi? Yet there is a means to reach to you.